Lake. Tume ya mishahara nchini SRC imependekeza kuongezwa kwa mishahara ya maafisa wakuu serikalini akiwemo Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, mawaziri, wabunge, maseneta na wengineo. Nyongeza hiyo imependekezwa kwa asilimia 14 kwa muda wa miaka miwili ijayo. Mapendekezo hayo yamekashifiwa na wengi kuwa tume hiyo haizingatii gharama ya juu ya maisha, ila Rais William Ruto amepiga breki mapendekezo hayo na kuitaka SRC kuyatupilia mbali kwa muda, japo watumishi wengine wa umma wanapewa nyongeza kuanzia Julai mosi.
Kupitia taarifa iliyotolewa siku ya Alhamisi, tume hiyo imependekeza kwamba mshahara wa Rais William Ruto uongezwe kutoka shilingi 1,433,000 hadi shilingi 1,650,000. Mshahara wa naibu rais kuongezwa kutoka 1,200,000 hadi shilingi 1,400,000. Nyongeza ya mshahara inatarajiwa kutekelezwa katika muda wa miaka miwili kuanzia Julai mwaka 2023. Wanaotarajiwa kufaidi nyongeza hiyo vilevile ni mawaziri, mwanasheria mkuu, makatibu katika wizara na jaji mkuu. Mshahara wa mawaziri ni shilingi 900,000, ila SRC imependekeza ufike milioni 1. Makatibu wa wizara pia watapata nyongeza kutoka 760,000 hadi 870,000, na wabunge na maseneta kupata nyongeza kutoka shilingi 700,000 hadi 760,000, huku jaji mkuu akipendekezewa nyongeza kutoka shilingi 1,300,000 hadi shilingi 1,400,000. Hata hivyo, Rais Ruto amepinga mapendekezo hayo na kuitaka SRC kuzingatia gharama ya juu ya maisha iliyoko na kuahirisha utekelezaji huu.
It is not possible that the people at the top earn 100 times more than the people at the bottom. It's not right. Because we live in the same country, we buy the same food, we go to the same shop.
Lakini watumishi wengine wa umma wasiokuwa wakuu serikalini watapewa nyongeza ya kati ya asilimia 7 na 10 katika mwaka mpya wa kifedha, yaani kuanzia Julai mosi.
Between 7 and 10%, and that is from office assistants all the way to people who serve below the PSs. And because of the economic times we live in, we have approved that salaries of other civil servants can be adjusted beginning tomorrow.
Hata hivyo, haijawa bayana iwapo utekelezaji wa sheria ya fedha uliosimamishwa kotini utachachawiza amri hii ya rais. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula pia amesema kwamba bunge linajadiliana na SRC ila halijaipa nyongeza ya mishahara kipaumbele. Nyongeza hiyo ya mishahara iwapo itapitishwa, basi itatekelezwa kwa muda wa miaka miwili. Melita Oletenges, NTV.